Lakini ziara yangu ya leo ni kukagua maendeleo ya ukarabati wa bandari yetu ya Bukoba pamoja na bandari ya Kemondo. Tumesikia taarifa kutoka TPA, tumesikia taarifa kutoka kwa ndugu zangu wa TASAC, lakini pamoja na kampuni ya meli Tanzania kwamba bandari hii ya Bukoba ilianza kujengwa mwaka 1943 na ikakamilika mwaka 1945. Na wakati huo ilianza kutumika kwa vyombo mbalimbali vya majini, lakini baadaye nchi ikawa na meli kama MV Bukoba, MV Victoria, MV Butiama. Kwa bahati mbaya MV Bukoba ilizama, na baada ya kuzama MV Butiama, MV Victoria zikaharibika. Lakini tulikuwa na meli nyingine MV Clarias iliharibika, MT Wimbi iliharibika. Lakini baada ya kuanza awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amekuwa na dhamira thabiti ya kusubutu na ametoa maelekezo, ndio mnaona haya maendeleo sasa. Bandari hii inakarabatiwa ili iwe mpya. Kinachofanyika ni pamoja na kukarabati magati kwa ajili ya meli ziweze kupita mahala pa kudoki, lakini magodown kwa ajili ya mizigo, chumba cha abiria wanaposubiri meli, ofisi za wafanyakazi wa TPA, kampuni ya meli Tanzania pamoja na TASAC ambaye ni mdhibiti, ili sasa bandari hii ianze kufanya kazi rasmi. Tushukuru kwamba katika ukarabati unaoendelea tayari tulikarabati meli ya MV Umoja, ambayo meli ile yenyewe yanaingia mabehewa 19 yako juu ya wagoni za treni. Meli ile tayari imeshaanza kufanya kazi, inabeba mabehewa 19 kupeleka Port Bell Uganda, lakini inabeba mabehewa 19 ikiwa imebeba mizigo ya Uganda, kahawa na mabati inaleta Tanzania, na mizigo ya kutoka nje ya nchi inayokwenda Uganda inabebwa na ile meli pamoja na meli ya Uganda inayojulikana kwa jina la MV Kawa. Sasa tumekarabati bandari hii na sasa hivi tutakwenda kuona tunakarabati pia bandari ya Kemondo. Sasa hivi juhudi ambazo zimefanywa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, anakarabati meli ya MV Victoria, MV Butiama, na ukarabati unavyoendelea unakwenda kwa spidi kubwa. Zile meli zinabadilika zinakuwa mpya, kwa sababu vifaa vyote vinavyofungwa, injini, majenereta, vyote vitakuwa ni vipya, mpaka viti ni vipya. Kwa hiyo tunatarajia mwezi wa tatu ukarabati wa hizi meli mbili utakuwa umekamilika. Tunaanzisha mwezi wa nne wiki ya kwanza, MV Victoria inaanza kubeba abiria kutoka Mwanza na kuzunguka kwenye magati mengine Nyamirembe na kwenda Musoma, kuja Kemondo pamoja na hapa MV hapa bandari ya Bukoba. Nimekuja kukagua kazi inaendelea vizuri. Ndugu zangu wana Bukoba, ule usafiri wetu wa raha uliotoka kwa muda wa miaka sasa unarudi. Ni kama ambavyo tumerudisha treni kutoka Dar es Salaam, treni kutoka Tanga ambayo sasa inakuja Kilimanjaro, inabeba simenti na sasa wanabeba abiria. Na niseme tu, hiki kipindi cha mwaka mpya Christmas, hatulanguliwi tena pale Ubungo, kwa sababu treni ipo italeta abiria Moshi. Lakini tukifika mwezi wa nne, ndugu zangu wana Bukoba, ndugu zangu wana Musoma na maeneo yote yenye magati, tutakuwa tunatembeza MV Victoria pamoja na MV Butiama ili sasa kurahisisha usafiri ndani ya maji, usafiri ambao ni wa raha, lakini usafiri ambao nauli yake ni chini. Nipongeze sana TPA, nipongeze na wananchi wale private sector ambao wao waliamua kuchonga mitumbwi, wanabeba mizigo na wanabeba abiria. Ndio maana TPA mnaona wamejenga gati dogo pale pamoja na nyumba ndogo ya mizigo, lakini pamoja na kajengo ka abiria. Lakini sasa tumekarabati jengo kubwa la abiria. Kwa hiyo mwaka ujao wa fedha, mwaka ujao kwenye mwaka huu wa fedha mwezi wa 4, MV Victoria itaanza kusafiri ziwa Victoria, na tutakwenda mpaka Uganda, tutakwenda mpaka Kenya, ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa wa East Africa wanatembeleana. Na tumeongezeka. Mwaka 45 hakukuwa na nyumba nyingi hivi Bukoba, lakini leo hii nyumba ni nyingi, watu ni wengi, tumeongezeka, shughuli za uchumi zimeongezeka. Ndio maana serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilichaguliwa na wananchi wa Tanzania kwa ridhaa, na tukawaahidi na walituagiza, tunatekeleza kile walichotuagiza. Ndio hiki ambazo ndugu zangu leo tumekuja kukiangalia. Angalia hapa kuna meli hizi za private. Hii hapa inapakua bia kutoka Mwanza. Hii hapa inasubiri kubeba makontena ya sukari kutoka kiwanda cha Kagera Sugar. Kwa hiyo na mimi ndio maana ile meli MV Umoja ambayo inabeba makontena 19, na jana nilikuwa nimekwenda kule Kagera Sugar, nimewaambia kwamba ipo tayari, tunachokamilisha ni taratibu zingine ndogo ndogo ili sasa nayo ianze kubeba simenti kuleta Bukoba. Kwa hiyo simenti itapakiliwa kutoka Tanga, itapakiliwa kutoka viwanda vya Dar es Salaam, itakuja na treni mpaka Mwanza. Yale makonteina haufungui mifuko tena, unachukua lile container unaingiza kwenye meli ya MV Umoja, inakuja mpaka Kemondo. Na sasa hivi TPA nawashukuru sana, wameshaagiza injini 6 za treni. Injini moja tunaiweka hapa Kemondo na nyingine itapelekwa Musoma kwa ajili ya kuvuta yale mabewa, ili sasa mwenye container lake aliweke pembeni, apakue simenti. Tukikuta kuna kahawa kuna nini tutabeba. Lakini kama mnavyofahamu kwamba ziwa letu hili sasa hivi baada ya Mheshimiwa Rais kumwagiza Waziri Mpina na kutoa kauli kwamba lazima tuzuie uvuvi haramu, mmeona sasa hivi tunazalisha samaki wamezaliwa wengi na wakubwa, na tunazalisha minofu ya samaki tani za kutosha. Ndio maana tuko kwenye hatua za mwisho ili air cargo ije Mwanza ibebe minofu ya samaki moja kwa moja iweze kupeleka Ulaya pamoja na maeneo mengine yote ambao wanahitaji kula samaki. Lakini samaki tutakula pia wa Tanzania, hata Dar es Salaam, hata Dodoma na maeneo mengine. Mimi kule Katavi na ziwa Tanganyika samaki wananitosha, ila wale wasiokuwa na maziwa ndo watapelekewa. Kwa ndugu zangu wana Bukoba na wana habari, leo nimefanya hii ziara kuja kuangalia ni kwamba kazi inaendelea, utekelezaji umefanyika. Hongera sana TPA, mambo yanakwenda. Malizieni kukarabata ya magodown kwa sababu mizigo itakuwa ni mingi, watu tumeongezeka, shughuli za uchumi zimeongezeka. Ninawashukuru sana. Sera za Chama cha Mapinduzi zimeendelea kuboreka, zimeendelea kuimarika. Uongozi pia unauona, uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na hiyo ndo CCM. Tumeamua kuhakikisha kwamba miradi mingi ya maendeleo inatekelezwa na serikali. Tunajenga reli ya kisasa, tunajenga mabarabara, we mwenyewe umeona, tunakarabati zile reli za zamani, tunakarabati mita geji kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka, tunaiongezea uwezo ili iweze kubeba tani milioni 5 kwa mwaka. Tunaongeza spidi kutoka spidi ikiwa imefika 20 mpaka 30, tutakuwa na spidi sasa ya kilomita 70 kwa saa. Mwendelezo huo unaendelea. Tumefanya uwekezaji mkubwa. Ukumbuke kwamba reli kama reli ya kati ilijengwa mwaka 1902, ilikuwa bado inafanya kazi miaka zaidi ya 100. Kwa hiyo leo tumekarabati, tuna uhakika wa miaka 80 zaidi, lakini tunajenga standard gauge. Hii yote ni ishara inayokuonyesha kwamba sasa hatutaki kurudi nyuma tena. Umeona kwamba sasa hivi tunajenga viwanja vya ndege. Sio viwanja vya ndege tu, ndege zinanunuliwa na ile nyingine 8 iliyokuwa imekamatwa inaingia Tanzania wakati wowote. Tutakuwa sasa na ndege 8 na tutaongeza miruko. Hata ndugu zangu wana Bukoba nasema ikifika ile ndege sasa hivi inakuja ndege moja, lazima zije ndege 2 kwa siku kwa sababu abiria ni wengi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imejizatiti kuhakikisha kwamba inawatumikia wananchi wake. Hatutarajii kutokea hili tena.
Tukishafanya ukarabati ni kitu kinakaa mpaka miaka 60 70, lakini tutaendelea na kuendelea kupanua kadiri jinsi ambavyo wananchi wanaongezeka na huduma za kijamii serikali itaendelea kuziongeza. Kwa hiyo hatutarajii kushuka chini tena, na ndio maana tuna mahakama za mafisadi. Yule fisadi aliyetufikisha hapa sidhani kama atarudia tena, na umeona wamekamatwa. Na Mheshimiwa Rais alivyo na huruma akasema ile hela mliyokula rudisheni na mimi nikuachie wewe ili ukaendelee kujenga uchumi. Kwa hiyo mama yangu, hatutarajii kwamba hili litashuka tena, tunakwenda vizuri.